Nikiripoti kutoka Arusha ni asubuhi pendwa nyingine, majira saa 5 naenda saa 6, lakini unaweza ukaona umati ni mkubwa sana wa mashabiki waliojitokeza hapa kuelekea mchezo huu baina ya Yanga African against Polisi Tanzania. Pembeni yangu yuko mmoja ya shabiki ambaye anatamani kuzungumza machache kuelekea mchezo huu na pia kuzungumza machache kutokana na mchezo uliopita last week with Simba Sport Club. Habari yako kaka?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Filipo na mimi ni mshabiki kindakinda wa Yanga.
Safi sana. Ndugu Filipo, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa Arusha, nakaa hapa Ngarenaro.
Sawa sawa. Naona ni mapema sana umekuja uwanjani. Kwa nini umewahi hivi?
Nina shauku kuona wachezaji live ambao ni wapya tumesajili kama kina Aziz Ki, kwa hiyo natamani kuwaona siku ya leo.
Unataka kunithibitishia mpaka kufikia sasa umeshakata tiketi?
Tiketi tayari ninayo, nasubiria tu geti lifunguliwe niingie uwanjani.
Sawa sawa. Unazungumziaje mchezo uliopita juzi baina ya Yanga na Simba?
Kwa kweli Simba kwa sasa wanabidi waingie sokoni.
Ndio.
Kwa kikosi cha Yanga tunatisha.
Ndio.
Profesa tulionaye yule sio nyonchi. Kwa hiyo Simba waongoje. Hii ni back to back 10 years nawahakikishia.
Miaka 10.
Miaka 10 back to back.
Kwa hiyo huu msimu unasema itakuwa ni unbeaten tena kwa Yanga?
Sio tu unbeaten ile tuliweka mwaka jana.
Ndio.
Hii unbeaten hatufungwi kabisa, hata draw hamna.
Mpaka kimataifa?
Kimataifa tumejipanga.
Sawa sawa.
Tuna wachezaji wazuri wakina Lomalisa, Aziz Ki, Bigirimana ambaye ni mchezaji mkubwa sana ambaye saizi unasikia profile yake ni kubwa.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo tunatamani kuona na nina matarajio makubwa kwamba mwaka huu tutafika mbali kimataifa.
Kabisa. Nini matarajio yako kuelekea mchezo huu ambao tunakwenda kucheza na Polisi Tanzania? Na Polisi Tanzania tunafahamu kwa misimu minne mfululizo hawajashuka daraja, wako kwenye ligi. Nini unalote la kusema kuelekea mchezo huu wewe kama shabiki kindakindaki wa Yanga?
Matarajio ni makubwa. Polisi ni wachezaji wazuri, lakini kwa kikosi cha Yanga wako vizuri zaidi na hatuna injury yoyote. Kwa hiyo tunaamini leo tunapata ushindi mnono.
Matumaini yako kwa kikosi cha Profesa Nabi, nani angeanza kwa wewe kama shabiki wa Yanga unatamani nione fulani angeanza, hii ingenigusa moyo wangu sana?
Leo nilikuwa natamani Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji mpya ambaye amesajiliwa. Tulikuwa tunatamani sana tuone akicheza ile role ambaye game ya Simba alichezeshwa namba 10, aliperform tofauti na alivyokuwa anawekwa pembeni. Kwa hiyo leo tulikuwa tunatamani achezeshwe ile role namba 10 tuone zaidi uzuri wake.
Sawa, ninashukuru kwa muda wako kaka.
Asante, asante.
Pamoja sana. Mimi ni presenter wako Andrew kutoka Supa TV na hapa niko nje ya Sheikh Amri Abeid Arusha nikikuripotia na kukuletea taarifa hii. Supa TV, Andrew, Arusha.